Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuzungumza michezo. Mengi sana yameendelea kujitokeza katika anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi bado tupo kwenye joto la Kariakoo Derby ambayo tunafahamu ya kwamba lilianza tangu mwezi wa 3 hadi hivi sasa likasogea hadi mwezi wa 6, lakini mambo yameendelea kujitokeza na kuwa mapya zaidi. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Ken Junior. Tuko hapa kuzungumza na mzee Chembela. Huyu ni mwanachama na shabiki wa Young Africans. Kwenye haya yote yanayoendelea hadi hapa tulipofika, yeye anazungumza nini? Mzee wangu, heshima yako.
Heshima yako hujaitaja basi, heshima yako.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Uko vizuri kabisa?
Safi, nimeamka niko vizuri. Ndio maana nimefika town huko.
Kabisa. Mzee wangu, kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi kujitokeza kwenye mpira wetu, hasa kwenye hili sakata la Kariakoo Derby ambapo mengi yameendelea kuibuka. Derby ilitakiwa kupigwa tarehe 3 mwezi wa 8, lakini sasa hivi tumefika hapa tulipo tarehe 25 mwezi wa 6 imepangwa kupigwa, licha ya kwamba tarehe ya awali pia ilikuwa tarehe 15. Kwanza hadi hapa tulipofika, tuzungumze kwa upande wako, nini hasa kimesababisha tuweko hapa tulipofika?
Kwanza naomba ujirekebishe, ilikuwa sio tarehe 3, ilikuwa tarehe 8.
Yes. Mwezi wa 3.
Ilikuwa tarehe 8 ewe. Umeona? Kilichofanya kwamba mpaka hapa tufike ni urasimu wa viongozi wa mpira Tanzania. Umeona? Kwa sababu nikikwambia urasimu kwa sababu gani? Wale wameandika barua usiku kuahirisha mechi. Umeona? Kiongozi wa bodi ya ligi akasema mechi iko pale pale, watu waendelee kukata tiketi na waende uwanjani. Imagine kwamba kufikia saa 6 si saa 8 ile aka cancel kwamba mechi haipo, na sheria hairuhusu hivyo kuruhusu mechi kuvunjwa ndani ya dakika chache. Aidha iwe kwamba kuna gari imegongwa ya wachezaji, uwanja umejaa maji, au kuna kiongozi yoyote wa nchi amekufa ghafla. Kwa hiyo pale mnaweza mka cancel mpira msichezwe, lakini wale wali cancel kwa mapenzi yao. Kwa hiyo mapenzi yamesababisha ndio tufike mpaka hapa.
Mapenzi ya binafsi.
Ya binafsi, maanake kuna mapenzi ya binafsi ndio tumefika hapa. Wao ndio walisababisha hilo swala, kwa sababu wangelazimisha kwamba mechi iko pale pale, wale Simba wasingefanya kitu, matokeo yake wangeandika barua tu labda ya kuongea basi, lakini mechi ingekuwa ishachezwa. Umeona? Kwa hiyo urasimu wa mapenzi ulizidi mno.
Tukianzia hapo ulipomalizia vizuri urasimu wa mapenzi, Young Africans mlisimama kwenye msimamo na mkawa na kampeni kubwa ya hatuchezi, ikaja hatuchezi ng'o pia, na kusimamia na kutoa matakwa yenu kwa bodi ya ligi. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupambania hiki ambacho mmekipambania hadi juzi tumeona kimefanikiwa?
Unajua, unapotaka kudai kitu, hata kina mama wanapotaka kudai talaka, usiende kuidai talaka nje ya eneo lako. Dai talaka ukiwa ndani mule mule ya nyumba. Umeona hiyo? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunadai kile kitu, tuko ndani ya Tanzania, tunasema kwamba hii bodi ya ligi haitufai, na kama haitufai sisi hatuchezi mpaka watuambie jibu gani waliahirisha tarehe 8. Wale wakawa wamejaa mate mdomoni, viongozi wa nini wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Yule bwana mkubwa naye yeye ndo tunamwambia kirahisi, anakuja anatuambia nyinyi kama mnataka kucheza sinema nendeni mkacheze sinema zenu. Kwa hiyo sinema sisi tumezicheza ndo hizi ngoma tarehe 25, na watu wamejiuzuru na wengine wamesimamishwa. Kwa hiyo jihadi ya kudai uhuru ndo huu, tudai uhuru wa michezo. Unaona? Kwa hiyo tunahakikishia, mimi nilikuwa nawahakikishia na nilikuwa nawaambia kwenye media kwamba bodi ya ligi pamoja na viongozi wengine warudi wakasome.
Warudi wakasome.
Wakasome, sio kwamba hawana elimu, wakasomee sheria ya football au mpira. Wakasomee sheria ya mpira. Na juzi juzi niliwahi kuambia kama bodi ya ligi watajiuzuru leo, basi sisi Jumapili tunacheza mpira. Sisi tunachotaka wale waondoke. Hawana uledi wa kuzungumzia kuongoza mpira. Na yule rais mwenyewe wa shirikisho, umeona hiyo, naye mapenzi yamemjaa mno. Kwa sababu huwezi kukurupuka tu ukaja ukasema nendeni mkacheze sinema vyenu. Huwezi kuzungumza, mtu mwenye akili timamu aliokupewa uongozi hawezi kuzungumza hivyo. Ingebidi awaite, awaulize tatizo nini mpaka mnazungumza hivyo, muone asikilize.
Liko sawa au haliko sawa, lakini watu wanapeana uongozi, baba mjomba, shangazi. Umeona, mpira hawaujui, hawajacheza. Tatizo ndo hilo, mpaka tumefika hapa, mpaka bi mkubwa yule tena ametuita, jamani, mnasemaje? Sisi tukamwambia sisi tunataka viongozi wajiuzulu. Umeona, wakijiuzulu wawili watatu, sisi game tunacheza. Na kweli yule kajiuzulu, yule kasimamishwa na Karia, na wengine watasimamishwa. Sisi football tunacheza tarehe 25. Sasa cha kushangaza wao walisema ikibadilishwa tarehe hatuji. Sasa sisi tunataka kuangalia bomba hiyo wameishikaje.
Tuje hapo hapo, naona umetuwahi zaidi. Wenzenu msimamo wao ulikuwa ni kwamba kama mechi itakuwa tofauti na tarehe 15 hawatautambua huo mchezo, lakini mara baada ya mazungumzo kufanyika ya viongozi wa Simba na Yanga na Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona ukimya mkubwa kwa upande wa wapinzani wenu, na kuna tetesi kwamba wanasimama na msimamo wao ule wa tarehe 15. Hebu tulizungumzia hilo kwa upande wako.
Mimi nasema hakuna mtu atakayeweza kusubutu akazungumza hivyo.
Kwa sababu gani
Na kuja watakuja, na kama hawakuja watakatwa, kama zile pointi walotaka katwa Yanga na wao watakatwa. Pointi 3 na 15, 18 watakatwa. Hawawezi kushikilia bomba wale.
Hawawezi?
Kushikilia bomba. Kwa sababu nikikwambia hawawezi kushikilia bomba kwa sababu gani? Wale kwanza yule msemaji wao kidogo ana unafiki ndani yake.
Msemaji wao.
Kwa sababu nikikwambia ana unafiki ndani yake, alishawashawishi watu. Yeye wakati yuko huko Uarabuni wanakwenda kucheza finali mechi ya kwanza, anawaambia kateni tiketi tu, uwanja utakuwa pale pale. Umeona Lupaso kwa Mkapa. Kumbe tofauti.
Zanzibar.
Sasa wale wanachokisema kinakuwa kama waimba ngoma. Mimi nawaita waimba ngoma. Yule muimba ngoma sio msemaji. Yule Ahmed Ali.
Ngoma.
Yule mimi namuita muimba ngoma kwa sababu hata sauti yake inaelekea kwenye kuimba imba ngoma. Umeona hiyo? Kweli nakwambia. Sasa kawahakikishia. Umeona matokeo yake mpira umeenda kuchezwa Zanzibar. Na hii kaizungumza kwamba hatutoweza kucheza kama tarehe inabadilishwa. Sasa tarehe ishabadilishwa tarehe 25 siku ya Jumatano. Tarehe 25 na siku ya Jumatano. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 na siku gani?
Tarehe 8 mwezi wa 3, ikaja tarehe 15 mwezi wa 6, sasa hivi tarehe 25.
Umeona? Siku ya Jumatano. Kwa hiyo kipigo chao kiko pale pale wale.
Kwa nini umesisitizia sana siku ya Jumatano? Ina siri gani tarehe 25 na siku ya Jumatano?
Ndo tarehe ilipopangwa. Wewe ukiangalia mechi itachezwa Jumatano ile. Tarehe 25 na mechi itachezwa Jumatano. Umeona?
Ina maana gani?
Maana yake si tarehe.
Tarehe 25 mechi Jumatano.
Na ile ilikuwa tarehe 8, nafikiri ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 au mwezi wa 8.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Ilikuwa mwezi wa 3.
Ikaja tarehe 15 mwezi wa 6 ambayo ni Jumapili.
Na sasa hii tarehe 25 na siku ya Jumatano. Kwa hiyo shughuli iko pale pale. Wajiandae, wakurupuke, waende huku, waende wapi, lakini shughuli iko pale pale. Kwa sababu hawana uwezo wa kushikilia bomba mpaka ikatokea. Yanga wameshikilia bomba imetokea. Sisi tunachotaka wajiuzuru, hata kama angekosa mama kutuita, wangejiuzuru hata watu wawili hata watu watatu, sisi tungecheza.
Lakini ukiangalia kwenye orodha ambayo mliorodhesha pale ya watu wanaotakiwa kujiuzulu, sio wote ambao wamefanikiwa. Ni wawili tu ambao tunaona mmoja kajiuzulu, mmoja amesimamishwa. Hii mbona hamna msimamo kwenye hili kusema mnahitaji watu wote mlioorodhesha pale kwenye mambo manne yatekelezwe?
Nisikilize kwanza nikwambie. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Marehemu Ali Hassan Mwinyi, umeona hiyo? Alipokuwa waziri wa mambo ya ndani, alijiuzuru, umeona hiyo, kwa tukio lililotokea Shinyanga, si nafikiri kama Shinyanga vile. Yeye alijiuzuru, lakini sio kabati yote ya Mwinyi. Mrema alibaki, wengine walibaki, lakini yeye mmoja alijiuzuru. Sasa wale wawili wale ni viongozi wale, ujue. Umeona, wale wawili waliojiuzuru ni viongozi. Na mimi nakuhakikishia na wengine watafuata.
Na wengine atafuata.
Watafuata. Hii dabi ikichezwa tu wengine watafuata. Umeona? Kwa hiyo ninachokwambia, sisi tunachotaka viongozi wa bodi ya ligi, hasa yule alikuwa ametutangazia mechi ipo alafu baadaye aka cancel. Yule ndio tulikuwa tunamtaka hasa aondoke.
Almas Kasongo.
Almas Kasongo na mwenzi Kizugutu. Kizugutu nani yule nani anaitwaje? Eti bibi. Maana mimi nina mapengo siwezi kusema vizuri.
Kwa nini Kizuguti?
Yule mwingine nani yule alojiuzuru mwenyewe?
Ambaye amejiuzulu mwenyewe.
Eti Saleh.
Tukumbushane vizuri.
Eti Nasolo. Wewe Nasolo Yanga?
Sio kama
Achana sio Almasiti.
Nani yule mzee? Mguto. Mguto yule ndo tulikuwa tunataka kwanza ajiuzuru. Kwa sababu yule ndo alitutangazia mechi ipo, alafu baadaye aka cancel.
Mlimtaka sana Kidau.
Akidau naye atajiuzuru tu. Kwa sababu yule bwana mdogo yule ameenda kule ameambiwa maneno yule. Naye amemuingia. Yes, alikuwa anakataa anasema hawezi kumuzuru wote wa watu wakacheza mechi nini sinema zao. Mbona wanapotoka Dodoma tu? Kaambiwa nini Dodoma?
Katulia.
Katulia mwenyewe yuko sawa hivi. Mjomba wake yule kamwambia wewe jiuzuru, yule mwingine kamsimamisha mwenyewe. Sasa nao wengine watafuata.
Hebu tuzungumzie, kuna maneno yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Kipindi Young Africans mnashinda makombe misimu mitatu mfululizo, kulikuwa hakuna hizi kelele za viongozi wa jiuzulu. Huenda sasa hivi kuna mambo mmeona tofauti kwenye timu yenu, ndio maana mnatafuta mchawi ni nani?
Bibi, mimi nataka nikupe methali moja. Hata wewe ukiwa na babu ukawa mnaishi vizuri, hutotamka kwamba mimi nataka talaka. Lakini akija babu akipotea step tu akaenda akawa anaenda ovyo, lazima utadai talaka. Unaona kwa sababu gani? Haendi kwenye ule usawa. Sisi tumezungumza vile kwa sababu bodi ya ligi haiko sawa. Umeona? Haiko sawa kwa sababu haiko sawa, hawafuati taratibu. Kanuni wanazijua, sheria wanazijua. Kwa nini sasa wafanye vitu kama vile? Hebu nikuulize bibi, kanuni wanazijua. Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa usikii kelele kwa sababu wale walikuwa wanakwenda sawa, lakini sasa hivi ishakuwa too much. Wewe angalia marefari jinsi wanavyochezesha, na wao bodi ya ligi wapo, wanaangalia, wanafumba macho, hawaangalii. Umeona matokeo yake wanakuja kuwafungia tena. Mimi nasema kwamba ile bodi ya ligi nasema kwamba wajiuzuru tena, nasema kwamba wajiuzuru. Kwa sababu gani? Wamemfungia yule kijana yule nani yule refari yule kutoka sijui Alisasio. Wamemfungia kwenye mapumziko.
Lakini wamefungia miezi 6.
Ndio nakwambia ile miezi 6 atatumikia mitatu tu. Umeona hiyo? Mitatu ile maana yuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo hawezi kuona uchungu. Yule angemfungia 6 kamili. Umeona, asishike filimbi. Lakini hii hata kama kushika filimbi si yuko kwenye mapumziko. Ana tabu gani? Sasa ndio maana nikakwambia wale bodi ya ligi wana mapenzi sana. Umeona? Sasa mapenzi walikuwa nayo, matokeo yake wamejiponza wenyewe. Walikuwa na mapenzi ya Simba, Simba kachomoka, wao wameingia mtegoni.
Yanga mlikuwa mnajipambania nyewe wenyewe, mlikuwa mnapambania mpira, mlikuwa mnapambania sheria za nchi. Ni masuala ambayo watu wanajiuliza.
Sisi bwana tulikuwa tunapambania soka. Mwakani iwe hivi squared. Ushawahi kutumia rula shuleni? Ndio tunataka mwakani soka liwe hivyo. Tumeshachoka, sio kwa Simba tu, hata Yanga. Masuala ya mbebo mbebo yasiwepo. Masuala ya mbebo mbebo yasiwepo. Na ikiwepo swala kama lile, inabidi kwamba watu wale bodi ya ligi wakae wachunguze hawa marefari wanachezesha mpira namna hii kwa sababu gani? Wakipata uhakika wawajibishe marefari. Umeona soka linakufa. Sisi tumeambiwa kwamba Afrika sisi ni ligi ya 4 siji ya 4 siji ya 5. Sasa ligi ya 4 ya 5 ndio inakuwa hivyo. Mbebo mgongoni. Zaidi vitu vinaonekana. Refari anafumba macho. Bodi ya ligi inafumba macho. Inakuwaje? Sio kwa Simba tu, hata kama inatokea kwa Yanga wawajibishwe. Sasa sisi tunataka mpira wa Tanzania uwe sawa. Hersi kachaguliwa kuwa yeye mwenyekiti wa vilabu Afrika. Umeona hiyo? Kwa hiyo tunataka soka aliweke sawa, hata kama ataondoka tuwe na historia kwamba soka hii limewekwa sawa, president wa Yanga alikuwa hivi na Yanga walifanya hivi, ndio maana mpira ukawa hivi. Basi tunataka historia.
Tumalize na hili mzee wangu, umejifunza nini kwenye huu mchakato mzima hadi kufikia hapa, ikiwa ni nyie ndio mlikuwa mnaipambania hii haki kupatikana?
Cha kujifunza bibi, wewe unajua. Kwa sababu gani? Sisi tunachotaka kwamba haki ipatikane. Kwa hiyo wengi wao wamejifunza. Unajua kuna watu walikuwa na beza. Yanga bana, Yanga bana, Yanga bana. Umeona hiyo? Yanga anachokifanya anakuwa na makini nacho. Wao wanakwambiaje? Kaenda mara ngapi kasi huko? Mbona kashindwa? Sawa, lakini hili lazima liwe na limekuwa. Kwa hiyo tarehe 25 tunawaambia waje, wasiogope. Mzigo wao wa tarehe 8 uko pale pale.
Mzigo wao
Wa tarehe 8 tunamaliza uko pale pale, wasiogope.
Waje, mzigo wao walioukimbia tarehe 8 uko pale pale, haujafunguliwa. Paseli lao lipo.
Walisema mnamuogopa Mpanzu.
Sasa ndo tunasema paseli ya Mpanzu ipo, waje tarehe 25. Sisi tumuogope Mpanzu ana nini bibi? Eh? Sawa sawa na kusema kwamba watu wanamuogopa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo juzi kapigwa goli 2 na yeye mwenyewe akiwa huko. Huko Uarabuni huko kwa anacheza. Goli 2 kapigwa na yeye mwenyewe yuko humo na hawajaambulia. Sasa nini?
Vipi kama hawataleta timu?
Hilo sasa jukumu lao bodi ya ligi na TFF. Umeona? Wao walisema kwamba mtu asiyoleta timu atapewa adhabu, atanyang'anywa pointi 3 na atachukuliwa pointi 15. Sawa. Sisi tulikuwa tuko tayari. Babu, ogopa kitu kimoja bibi, nikwambie, watu wakikwambia potelea mbali liwalo na liwe, huyo mtu muogope sana. Sasa Yanga walikubali kila kitu, kushushwa daraja walikubali, kusije kufanywaje walikubali, lakini hili liwe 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 liwe.
Na likawa.
Sasa mama ameona kwamba sisi tuna jukumu la mpira. Umeona? Sasa kama mambo haya yatatokea itakuwaje? Mimi namalizia nakwambia kwamba waambie Simba mzigo wao wapo, na wewe nakwambia waambie Simba mzigo wao ule waliokimbia tarehe 8 upo, waje kuchukua tarehe 25. Upo.
Asante mzee wangu.
Upo.
Asante.